Shabani Mpira Pesa, mmoja ya viongozi wakubwa wa tawi la Mpira Mane, mpira mapesa pesa bana, mpira kesh kesh, mmefika Mbagala Zakhem leo. Niambie, mmetoka kule Ilala, Karume, mmesimama kwa Azizi Ali pale, tayari mmefika Zakhem. Mwitikio wa mashabiki wengine wa Simba mmeupokeaje na mmeuonaje?
Cha kwanza nashukuru sana kwa sababu toka tumetoka Magomeni msafara wetu umeanza, nadhani ulikuwa uko vizuri. Watu wamehamasika barabarani, watu wamehamasika katika kununua jezi, watu wamehamasika zaidi katika kununua tiketi. Hata wale watu wa tiketi wengine nadhani mawakala nimeongea nao wanasema tiketi zetu zinaenda kwa spidi kubwa sana. Kwa hiyo wale ambao hawajakata tiketi nilikuwa na wasi waende wakakate tiketi mapema. Kesho uwanjani hamna tiketi. Nadhani kila mtu akate leo. Na mpaka sasa hivi spidi yetu iko kubwa, yes. Kwa sababu wale jamaa interview naona wakati nazungumza nao tuko kwenye gari wanasema tiketi zetu zimeenda katika msukumo mkubwa sana. Na hatugawi bure, sisi tunakata tiketi. Kwa hiyo hata Mbagala tunashukuru Mungu tumekuja, lakini tumepokelewa na hao wenzetu watu wa Mbagala, Mr. Mkumba, na wao vile vile wametuandalia mazingira. Nadhani naona kwenye magari yetu watu wanafanya tiketi, wengine wananunua jezi. Kwa hiyo hilo
Kwani kuna watu walikuwa wanapewa tiketi bure, Shabani?
kuna watu jue wanataka kuiga kama Simba ambavyo tunafanya, lakini hawawezi. Sisi habari zetu kubwa, na ukizungumzia uzungumzie Tanzania. Sisi tunajaza uwanja kwa Afrika Mashariki na Kati. Hakuna mfano. Yaani ukisema Simba inajaza Tanzania kwa Mkapa unakosea. Vilabu vyote vya mpira Afrika Mashariki na Kati kama tunavyowaongoza katika kuwakilisha vyema katika mashindano ya Kafu, na ndio tunavyowaongoza katika kujaza uwanja. Kwa hiyo Afrika Mashariki na Kati ni Simba tu, wengine nadhani wanasema tu. Na kwa kuthibitishia hilo, mpaka leo tiketi zimebaki chache. Na hatumpi mtu bure kwa sababu Simba sio watu wa bure bure. Wao jamaa walishaanza toka kipindi cha Manji, wanaingizwa bure, wanafanya nini? Mwisho wa siku mafanikio hamna. Kwa hiyo sisi Simba tunajua kitu gani tunafanya. Kila mwana Simba awai tiketi mapema, tiketi zishakuwa chache katika mitandao, hata ukiangalia hata makala wanasema. Kwa hiyo kata tiketi yako shilingi 3000, 5000, 10,000, 15, ili tukajaze uwanja tuwaonyeshe ukubwa wetu zaidi ya ule ukubwa ambao wanafikiria wao.
Kwa hii amsha hamasa za toka jana leo, unadhani uwanja mtaujaza full house?
Sisi swala la kujaza uwanja, na sio kwamba tunafanya hamasa ya kuzunguka kwamba eti ndio tukajaze uwanja.
Fanya hamasa kwa ajili
Tunakumbushana kwa sababu hata timu kubwa Ulaya uwaga saa nyingine, Tanzania sisi tumefanya hili swala siku mbili au siku tatu, lakini kuna nchi zingine watu katika mechi muhimu wanakesha mitaani wiki mzima. Alokuwa analewa analewa, anayepiga kelele mtaani anapiga kelele, na kila mtu anavaa jezi. Kwa hiyo ana Simba, kutokana na programu ya viongozi wetu toka juzi tuko katika swala hili. Kwa hiyo hata kesho hamna kazi. Nadhani kesho Jumapili kila mwana Simba, kila mpenda mpira yoyote, hata kama akiwa wa timu nyingine Mtibwa sio akiwa nani, wakiwa watu Mr. Makelele, tunawakaribisha wote. Na nadhani sasa hivi elimu kidogo wameipata, hawajaenda kupokea wageni. Kwa hiyo tunawakaribisha kesho waje wazomee, lakini mwisho wa siku wataondoka vichwa chini kama walivyoondoka kwa wale Big Bullet. Na hao kesho vile vile wataondoka vichwa chini kwa sababu tutawapiga na sisi tutasonga mbele.
makundi mnatinga kibabe.
Yaani safi kabisa bila hata wasiwasi. Kaida yetu, kwa sababu hata huko makundi, yani kama wewe unavyoona wewe ukitoka katika mihangaiko yako kukarudi nyumbani kwako, ina maana unaenda sehemu nyumbani kwako. Kwa hiyo hata makundi si mnavyoenda ni kawaida yetu. Kuna watu wamefika makundi toka mwaka 98. Mtu ana miaka 24 hajui kama Yanga iliingia makundi. Mimi mtoto wangu leo ana miaka 3 anajua Simba kacheza robo finali na kacheza makundi. Kwa hiyo wao sisi hatuzungumzi nao. Tunazungumza na watu ambao waliokuwa hai na ambao wanajiweza. Kwa hiyo cha muhimu zaidi wana Simba wakate tiketi kesho waje kujaza uwanja ili tuweze kufanyikiwa katika swala letu, na tunashukuru watu wa Mbagala. Kila tunapokuja Zakhem hawajatuangusha, na kiongozi wao Mr. Mkumba anatusimamia vizuri, tunashukuru Mungu. Kwa hiyo Simba nguvu moja, tuvae jezi mpya nyekundu na nyeupe. Kesho tuende tukajaze uwanja tuwaonyeshe ukubwa wa Simba.
De Agosto mnawaambia nini kuelekea kesho?
Kipigo. Ukifika Benjamin Mkapa ni kipigo. Yaani ukitoka nje ukifika Mkapa ni kipigo. Na kipigo hiki sio De Agosto. Mpaka National Ahly bingwa wa Afrika, wa kombe la Afrika bingwa, maana unapomzungumzia bingwa yeye ndo kawafunga wote. Lakini hapo kwa Benjamin Mkapa kafa. Sasa wao waliweka slogan iwe mvua iwe jua. Mungu siku ile hajaweka jua, hajaweka mvua. Kaweka hali ya kawaida, wameambulia sare. Kwa hiyo mimi nasema hivi, kwa Mkapa atoki mtu ni neno letu, hamna mtu mwingine yoyote. Na kwa kuthibitishia hilo, kesho na ndo atakuja kujua moto wetu, si kitu gani tunafanya.
Wapo kule nchini Sudani, kesho majira saa 3 wanashuka dimbani dhidi ya Al Hilal. Dua zako pengine kwa mtani wako naye atinge makundi, Tanzania ipate wawakilishi wengi wengi kwenye michuano ya klabu bingwa.
Napenda sana Yanga naye afanyikiwe, lakini kinachowaponza kelele nyingi. Sasa kelele zao ndio wataenda kujua kama kelele zinacheza au mpira unachezwa, kwa sababu nchi hii watu wengi sana wanaipa Yanga kipaumbele, lakini katika mashindano ya Cup au Afrika anajulikana Simba. Kwa hiyo ili mtu ajulikane ukubwa kwenye mashindano yao, naombea kila laheri, kwa sababu hata wao wenyewe watakapofanya vizuri nadhani heshima yetu itakuwepo. Lakini sina imani nao kwa sababu nishaona hapa kwa Benjamin Mkapa wana yumba yumba. Kwa hiyo nadhani hata huko vile vile mazingira yatakuwa mabovu zaidi. Kwa hiyo mimi binafsi yangu na wanasimba wengine tunaombea kila laheri Yanga washinde ili upinzani uwepo, lakini tunawafundisha kitu kimoja tu, mpira unahitaji maneno, mpira unahitaji kufanya kazi uwanjani. Kwa hiyo wapunguze maneno na watupe heshima yetu kama Simba kwamba sisi ndio wakubwa wa nchi hii, wao wawe chini yetu. Watakapokubali hilo, na ndo tutawaambia njia gani tunapita kufanikiwa kufika katika hatua ya makundi na hatua ya robo finali. Wasipotuambia tutakuwa tunawakandamiza na kuwaacha jinsi waliko kwa sababu ya jeuri yao.
Shukrani sana.
Nashukuru sana kaka.